Bila shaka kongole sana mwanzo kabisa kwa mchango ameweza kufanya, mchango mzuri wetu Wateso ambao watakuwa wanatueleza mengi kuhusiana na mila na tamaduni zao. Lakini nafikiri kwa heshima ile hatuna budi kuweza kumleta mwenye tuzo hii kwa kweli ambaye aliweza kuifanya kazi moja ya kufa mtu sana, maanake alipiga kazi ambayo kwa kweli ilikuwa ni nzito zaidi, na Wakenya nawapa kongole mahali pote alipo baada ya kujitokeza kwa wengi kumshabikia na kuweza kumpa imani kwamba tuko naye bega kwa bega masaa 24. Na kwa hivi sasa labda pengine kwa hadhi na taadhima, maanake ninaona spoti ambao pia wanaifanya hii kazi, naweza nimpe nafasi Hisia na Beki waweze kumkaribisha katika uno ulingo ambaye tunamzungumzia mshindi wetu ambaye ameweza kutupa heshima kama taifa, Fatuma Zarika. Jacob Hisia, nafikiri ufanye kazi ya kuweza kumkaribisha katika ulingo huu Fatuma Zarika.
Bila shaka yeyote Rashidi, manake nikiangalia tabasamu ambayo ameweka hapa ni kando na ile ambayo tulikuwa tunaona sura nyingine tofauti katika ule ulingo wakati ambapo akimuonyesha Makado kitu gani ambacho kinafanyika katika udongo wa Kenya. Karibu sana Fatma katika ulingo wetu wa leo, manake tayari tunakusherehekea kama bingwa.
Asante.
Sasa hivi ukiwa umefika hapa ndani, labda tuweze kuingia ingia vile ambavyo wewe unaingia kwa vishasha wakati ambapo unafanya kazi yako upande wa pili. Manake Rashidi namuona tayari anakuona, amesema kwamba sisi tumemwogopa, lakini anakuona tu hivi akaanza kupanic tayari.
Na acha na mimi niweze kuwapa heshima ya mabondia najua kuweza kuwaleta ulingoni. Naam, karibu sana. Kwanza tunafurahi sana kuweza kuwa na wewe Fatu. Ulifanya kazi moja safi sana. Na nafikiri kitu ambacho watu watauliza kwanza kabisa ni kwamba siku ile pambano, maana yake ulijua kwamba lipo, lakini ulipokuwa ndio umeitwa pale ulingoni, umetoka hivi na umeona kwamba kweli watu wa Kenya wamekuja. Nini kilikuja katika fikra zako ulipotia tu kiguno kuona kwamba kweli hawa wa Kenya leo wamekuja kuweza kunishabikia, umati umeweza kukuridhisha? Nini kilikuja katika fikra zako?
Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa, na kitu yenye ambapo ilikuja kwa akili yangu wakati nilitoka nje, nilisikia juu mimi mwenyewe sijaiona hivyo, nilijawa na furaha nikashindwa kweli Wakenya wananipenda.
Okay, nakupenda.
Wakenya wananipenda.
Na tuende tuzungumze katika sehemu ambayo labda pengine ndio kuna ule ndio tuweze na pia vile ndugu zetu Wateso waweze kupata nafasi ya kuweza kusherehekea na ushindi. Ni pambano ambalo kwa kweli katika historia yako hapa nchini Kenya unaweza kulinganisha na pambano lolote ambalo ushapigana hivi karibuni, lile pambano jinsi ambavyo watu walijitokeza na maandalizi yako, unaweza kulinganisha na pambano lingine lolote ambalo ushawahi kupigana hapa nchini?
Ni ukweli si na kitu yoyote ama pambano lolote lenye ambapo nishaipigana hapa Kenya. Hata mimi mwenyewe sikuamini kitu yenye ambapo ili happen hiyo Saturday, sababu ni wakati ambapo nilitoka nje kuona watu nilishindwa, hii ni boxing kweli? Juu watu wametokezea kwa wingi, watu wamekuja kunisupport kwa wingi. Juu game zingine kusema tu ukweli, watu hawako wanakuja hivyo, lakini hii nilishangaa ya kwamba hata watu wenye ambapo hawapendi boxing wakakuja wakaungana pamoja na sisi.
Na kuonyesha kwamba kweli wanakuthamini zaidi.
Ni ukweli.
Na ukiangalia yule mshindani wako, kuna namna kwamba ulipokuwa unaingia Fatuma Zarika kwamba hakupi nafasi, kwa anajaribu kukuleta paka anakuwa anakufikisha, ikawa kidogo inakuchanganya na mbinu yako. Ilikutoa mchezoni kiasi ile kitambo ujipange uweze kurudi kwa mtindo wake ule.
Hiyo ni ukweli kabisa, sababu wakati mtu anakupush ni lazima akili yako haitarudi saa hiyo hiyo tu, lakini utajua vizuri sana, utaanza kufikiria nini kenye ambapo nafaa kufanya. Na wakati ambapo nimerudi pale kwa kona, niliambiwa na coach tena, usijaribu kwenda pale kwa kona, akikupush jaribu ku avoid hiyo, urudi katikati ya ring. Juu haezi cheza katikati ya ring, anataka kupush.
Na sisi na vitu vile yeye anapenda labda kina hisia wengine kwamba wewe unapenda kwamba upambane naye hapa katikati ili umalizane naye, lakini yule naye alikuwa ashajua kwamba wewe umzuri na hapa katikati, hivyo basi akatumia kuweza kukuleta kabisa kwenye huku kwa.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Je, endapo utapata mapigano mengine ambao washaona kwamba ukimwacha Zarika hapa atakulemea, lakini ukimpeleka kule mwisho huenda hata ukamlemea.
Ni ukweli.
Kwa wale ambao walioona wakipambana na wakitumia hino mbinu, umejipanga nayo hii?
Ni ukweli.
Maana kuna mmoja anaweza anza hivyo kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mpaka ya mwisho. Hiyo ni ukweli kabisa, sababu hiyo ni kitu yenye ambapo Nimejipanga naye na nimejua ya kwamba nafaa kufanya nini wakati ambapo niko pale kwa ring, pale kwa kona, wakati nimepushiwa kwa kamba. So hizo ni vitu zenye ambapo coach pia anajaribu kutoa at least wakati nimesukumwa kwa kamba nafaa kujitoa aje na nafaa kurudi aje katikati ndio nicheze mchezo ya kwamba tuko katikati, hatuendi kwa kona ama hatuendi kwa kamba.
Na Messi unalichukulia ile swala manake ni swala zito.
Bila shaka yoyote, na kuna swala ambalo labda tungependa Fatuma tuambie, wakati ambapo ukipigana na mwanadada, baada ya pigana tu ulisema kwamba yeye anataka mrudiane tayari, anataka hiyo rematch, anasema kwamba ipigwe kule upande wa nyumbani Mexico. Uliposikia namna hiyo ulifikiria kitu gani? Unataka wewe?
Kitu yenye ambapo wakati ambapo nilisikia hivyo nilisema tutampatia rematch. Rematch tutampatia na itachezwa Mexico sababu mimi ndio champion, mimi ndio kusema. Mimi ndio naamua.
Hey. Hatusemi kitu. Kwa hiyo champion umeamua watu wapambane wapi?
Watu wapambane wapi?
Hapa tena kama anataka
Aje hapa tena kama anataka kuchukua mshipi.
na labda pengine baada ya kuzungumza naye, maanake ulimsikia alivyozungumza kuhusiana kwamba anataka kuanza kurudia na madai yake aliyokuwa nayo hivi na hivi na hivi. Wewe unachukuliaje madai aliyonayo kwamba anasema kimtazamo wake anaona kwamba kidogo zile alama hazikuwa chana mbali sana, labda ingekuwa sare. Kimtazamo wake anasema labda ingekuwa sare, chukua 50 na wewe uchukua 50.
Kitu yenye ambapo ningependa kusema ama kuongelelea ya kwamba mtu mwenye ambapo anajua boxing ndio anaweza sema kitu kama hiyo. Juu kuna watu wengine ambapo wanasema ya kwamba sijui nilipewa ama sijui nilipewa sababu niko nyumbani. Unajua kuna ile wakati ambapo kurusha ngumi mingi si kumaanisha kwamba nimeshinda. Juu unaweza rusha ngumi kama 10 na moja inipate.
Ni ukweli. Lakini target. Naam. Hauna hazina target.
Hizo zingine zote mimi naweza rusha ngumi kama 3 ama 4 na zote zitakupata. So mimi nitakuwa na alama mingi kuliko wewe.
Mingi kushinda yule ambaye anarusha. Maana hata alipopeleka kwa ukuta ni kwamba alikuwa hazikufikii, ulikuwa unajaribu kuzuia, ni kwamba swana nyingi lakini hakuna ambazo zinakupa alama, zinampa alama yoyote.
Kuliko wewe. Hiyo ni ukweli.
Lakini pia labda pengine niliona kitu ambacho kimaoni yangu Zarika nafikiri pia kilikuchanganya kidogo kwamba wewe ulikuwa unataka kuimaliza ile mechi mapema sana. Na ilipopita kidogo ikakuchanganya kuona kwamba imefika raundi ya 4 hii, kwamba katika fikra zako ulijua kwamba huyu leo raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu kumekucha, watu wanatoka nje.
Okay, kwa akili yangu vile nilikuwa nimejipanga na vile nilikuwa najua vizuri sana yeye ndiye atakuja raundi ya kwanza, raundi ya pili atakuja na mioto na atakuja kuona ya kwamba ni kama anataka kunitoa kwenye game, vitu kama hizo.
Kwenye mchezo.
Mimi nilikuwa najua vizuri sana raundi ya kwanza, raundi ya pili na ya tatu atakuwa amechoka. So mimi nitaanza kuscore. Nita box, sitapigana. Na wakati akiingia kwa mkono yangu itakuwa ni nzuri kwangu pia.
Semi kitu.
Zarika, kwanza kabisa nakupongeza kwa sifa ambayo kwamba umeweza kuletea mkanda huu, ni jambo ambalo kwamba si rahisi, lakini umeona udhaifu wa yule mpinzani wako ambaye ni Mercado, umeona udhaifu wake, na ukiangalia ni kwamba umeeleza kwamba alikuwa anakupeleka kwenye kamba ili ilikuwa ni kana kwamba hiyo ndio njia ambayo kwamba angekuwezea pale.
Shukuru. Ni ukweli. Ni ukweli.
Alafu ukiangalia ni kwamba alikuwa anarusha makonde mengi sana kwa wakati mmoja, lakini yalikuwa hayaiti ile target wenyewe wanasema, ama yakuji moja kwa moja katika uso. Na wewe tulikuona kwamba ulirusha makonde yako yalikuwa yanakwenda moja kwa moja na mlenga ikilinganishwa na yeye makonde yake ambayo alikuwa anarusha.
Ni kweli.
Labda unaweza kutueleza labda ni nguvu gani zingine ambazo labda kwake yeye unaona kwamba kidogo zilikutatiza ambazo huenda ukazifanyia kazi hata katika mapambano mengine, maana ulipokuwa unapigana dhidi ya Firi ulikuwa na tofauti mkubwa sana mapigano lako na Firi na pigano lako na Mercado. Kwa hivyo labda ni nguvu gani zingine labda kwako yeye kidogo unaona kwamba zilikutatiza ambazo utakuwa unazifanyia kazi kuona kwamba katika pigano lingine hata kama labda utakuwa
Ni kweli.
Hatukai sana, unajua si hatujazoea ile raundi ya tatu nne hiyo taka.
ndio ya tatu raundi mbili ushamaliza mchezo.
Hiyo ndio kitu yenye, okay, wacha niseme ya kwamba maybe hiyo ndio kitu yenye watu wamezoea ya kwamba ukiingia pale kwa ring unafaa kumaliza mchezo raundi ya pili ama raundi ya tatu ama raundi ya tano. Wachezaji hawafanani. Juu wakati ambapo unasema huyu ndio nitampiga raundi ya kwanza ama raundi ya pili, unapata yeye ndio hata huwezi piga kwanza. Na wakati ambapo unatoka changing room ukikuja kwa ring ukisema ha nataka kumpiga KO, haita happen pia. Sababu ni kitu yenye ambapo umepanga itakuwa ni wewe ndio unavurugwa mpaka unachanganyikiwa, unaona vitu kama hizo. So kitu moja yenye ambapo nzuri yenye ambapo unafanya unasema yenyewe inajileta, si ati wewe unaenda kuitafuta. Wakati wewe unaenda kuitafuta wewe ndio utapigwa KO. Unaona? Na mpinzani wangu wakati ambapo kazi yenye ambapo nataka kufanya I think ni hiyo moja tu ya kusukuma kila saa. Wakati ambapo anakusukuma hapo ndio nitajua wakati kurudi nyuma na side step naenda kando napiga left hook. So I think hizo ndio vitu zenye ambapo nitakuwa nikitilia maanani sana.
Lakini ukubali kwamba akufikishe mpaka hapo. Angalia mapigano yako, mapambano yako ya wale, una mbinu moja ambayo unapenda Fatuma Zarika ambayo hukuitumia na sijui kama ilikuwaje. Una mbinu unapokuwa na mpinzani kidogo unamletea sura karibu kama kujaribu kama unamuonesha kwamba uko wazi, alafu akijifungua unamalizana naye. Lakini la juzi ni kwamba sikuwa unakuwa unaitumia. Je, ulijua kwamba haihitajiki katika pambano lile ama sasa hivi unakuwa na kwa mbinu tofauti? Maana katika mapambano yako mengi unadanganya mpinzani kwamba unajifungua ili ajue amefika, lakini akifika unamwania kabla ya kupata wewe.
Ndio, ni kweli.
Je, ni wakufunzi walikuambia kwamba haitostahili ama sasa hivi tutaweza kuona Zarika tofauti?
Hiyo ni kitu yenye ambapo ni ukweli, si kutumia hiyo mbinu ambapo si kuweza kutumia sababu kocha walikuwa wananiambia kukua kwa ile ni wenye ambapo tumepanga, so nicheze game vile au wamepanga. So hiyo ni kitu yenye ambapo nilijaribu kufanya, at least niweze kucheza game vile kocha amepanga, ndio at least niweze kuona pia makosa iko wapi. So wakati ambapo nitaona hii kitu yenye ambapo waliniambia haijaingiana, so ndio wakati ambapo nikirudi tena kwa camp tunarekebisha.
Zarika, kuna katika rekodi yako ile kuna baadhi ya mapigano ambayo umefanya na ukapigwa na mengi yao ni ukiwa kule nje.
Ni kweli.
Na kuna kitu ambacho tuliona sisi wenyewe hapa wa Kenya ni kama kulikuwa support kubwa sana ya mashabiki.
Ni kweli.
Labda unaweza kuelezea ile experience, manake mabodia wengi hapa nchini wakienda kwa mikanda mikubwa kama hiyo na kucheza kule nje. Experience huwa namna gani kwa wakati ambapo unapigana kule nje? Manake pia Mercado aliona Wakenya wakiwa nyuma yako sana.
Ni kweli. Hiyo ni ukweli, sababu wakati ambapo unatoka hapo ukienda nje hauna support yoyote. Unaona wakati unafika huko ni opponent wako anashangiliwa, sio wewe ndio unashangiliwa. So unaweza wakati unaingia kwa ringi mashabiki ni wengi.
Support yako ni wimbo wa taifa peke yake.
Wakati umeingia pale wimbo ya taifa imepigwa, umetoka nje. So hiyo ndio pia inakufanya unakufa moyo, sababu uko peke yako, unaona uko hapo peke yako, hakuna mtu mwenye anakusupport. Lakini mimi wakati ambapo nilicheza game ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona ai, hii kitu nikisema ya kwamba ati nitakuwa nakufa roho sababu watu wanashangilia opponent wangu, nikasema sitakuwa nasikiza watu, nitakuwa nafanya ni kama hao wote ni wangu. Wakati wanamsupport ndio na mimi napiga.
Na hamasa inakupa ina juu zaidi.
Kidogo Rashid, nikimuuliza Zarika ni kwamba Mercado mpinzani wako ashajianza ama alijishasha sana katika mtandao akisema kwamba Zarika jiweke tayari, akitweet na vile vile pia katika Instagram.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Labda kwako wewe ulilichukuliaje? Maana ukiangalia ni kwamba alikuwa tayari ashajiamini mapema ya kwamba hili pigano ndio naja nasafiri nchini Kenya, lakini naja kuweza kumpiga Fatuma Zarika, na kitu ambacho kwamba hakikutokea. Kwako wewe jinsi ambavyo uliandaa na labda ulikuwa ukiangalia ulichukulia namna gani? Maana alikuwa tayari ashajiamini.
Kitu yenye ambapo nilichukulia ya kwamba yeye ni boxer kama mimi. Na pale kwa ring tuko sisi wawili. Mimi na yeye ndio tunapigana, hakuna mtu mwingine.
Hakuna
Hakuna mtandao. Wakati ushamaliza ndio utaenda kwa mtandao. Kwa hivyo wacha tumalize, wacha yeye ajishashe, akishamaliza akuje tu, uamuzi itakuwa pale kwa ring.
tapatikana kwa na ili pigano, kuna baadhi ya watu ambao washaona hii safari ya ndondi na masumbwi nchini Kenya.
Yeah.
Wengi walisema kwa baada ya imani kwamba mchezo wa masumbwi umezaliwa upya nchini Kenya.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe unakubali kwamba sasa hivi tukiendelea vile tulivyoendelea, hii ndondi inapata sura mpya nchini Kenya?
Hiyo ni ukweli kabisa, sababu kwanza kabisa nashukuru SportPesa kulingana na ile support ambapo wameweza kunipatia mimi kama Zarika na pia kujaribu kuinua talenti zingine. Manze nawashukuru sana, na ni kazi nzuri yenye ambapo wanafanya katika Kenya yote, sababu wanajaribu kuinua ya kwamba boxing ama talent yoyote isiende chini, isipotee tu, na tuko na watu wazuri huko nje.
Sipotee tu.
Wakati ambapo talent imepotea inakuwa na sisi hatuna kitu kabisa. So ndio wamejaribu sana na wanaleta boxing ikue kitu ingine nzuri, ni kama majuu vile watu wanaangalia boxing hivi, mtu anasema ni ukweli ndio game yenye ambapo nataka kuwa.
Tuna makocha wazoefu nchini Kenya wa kuchukua. Ni mfano mimi, kuna watu ambao wanaweza kuangalia, waliangalia makocha wako waliopo ni wa haiba ya juu, wana ufundi mzuri lakini sio hapa nchini Kenya.
Ni kweli.
Kwa hapa nchini Kenya, kimtazamo wako, wapo makocha walio na ujuzi wa kutosha baada ya wewe kuweza kufunzwa na Wakenya wakati wa nyuma na sasa umefunzwa na watu kutoka nje? Unaweza semaje wa ndondi hapa nchini Kenya ukilinganisha na yale mafunzo ambayo unapata ugenini?
Kusema tu ukweli, kitu yenye ambapo nasema ni ukweli, ukitaka kulearn more ni lazima uende kule majuu, sababu pia ukiangalia pia unaangalia unataka kupanda at least unataka kujua ya boxing iko na nini na nini na nini. Ni vitu gani tunafaa kufanya, unaona? Ni lazima uchukue maybe coach kutoka majuu juu unaangalia vitu zingine haufanyi, kuna vitu zenye ambapo sifanyi. Na saizi kuna vitu zenye ambapo ninafanya, vitu zenye sikukuwa ninafanya, unaona, vitu zenye sikuwa nafundishwa. So mi naona ya kwamba majuu unaenda kulearn more na unajua boxing ni nini.
Na je, shirikisho huoni lina changamoto la kuhakikisha kwamba wakufunzi wa nyumbani hata kama hawaendi juu wanaletewa watu wa majuu kuja hapa kuweza kuwapa ujuzi? Maanake sio wengi watakuwa na uwezo wa kwenda majuu, maanake wengine hawana wadhamini, wengine hawana uwezo.
Hiyo ni kweli.
Je, shirikisho kimtazamo wako kuhakikisha kwamba hawa kina Hisia, hawa makocha kina Mwamburi na kina Rashidi wana mafunzo ya kutosha ya kuweza kuwanoa mabondia wengine hapa hapa nchini Kenya?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kitu yenye ambapo wacha tuseme maybe gava ikiweza kuingilia katikati, I think hata sisi tukiwa na majimu na tukue majimu kama za majuu itakuwa ni vizuri juu tutakuwa tuna maybe coach kutoka majuu na kuja afundishe maboksa hapa hivi, unaona. So hiyo ndio itakuwa ita at least itaweza kuinua pia boxing juu na kulingana mafunzo gani yenye hao maboksa wanataka kupata tena experience nyingine kuongezea kwa ile yenye ambapo wako nayo.
Walilalaje Beki Mwamburi? Najua najiuliza kwa Zarika, maana Zarika ametoka na ushindi wa kihistoria siku hiyo nchini Kenya. Kule Musa Mohamed ameweza kuwa nahodha, Harambee Stars imefunga Ghana, jambo ambalo watu wengi hawakutarajia. Ndugu wawili wameweza kuupa taifa. Ilikuwaje kwenu nyinyi kama watu wa familia? Maanake ni jambo lazima tulizungumzie kwamba wewe umewapa ushindi, Musa naye amekuwa nahodha kwa kikosi ambacho kimewapa ushindi wa Kenya kwa kuishinda Ghana. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni mfano mzuri sana na kulingana pia mashabiki wetu wako na sisi, hawatuachi. Sababu wanaona kitu yenye ambapo tunafanya ni kitu ya maana na ni kitu yenye ambapo inainua Kenya yetu. So I think ilikuwa ni furaha kubwa kwa kila mmoja.
Kila mmoja wakaingia, mashabiki wanakusherekea, mabinti wanasherekea, ndugu yako anasherekea, tunasubiri mwingine aingie asherekee, hatuoni kitu. Watu wakauliza Zarika vipi? Tulitarajia tuweze kuona ubavu wako wa kusherekea na wewe, lakini watu hawakuona katika pambano hilo. Unaweza semaje Zarika kwa hilo? Maana wanasema na yule namjua, yule ni ndugu yake, yule ni nani nani, lakini yakaishi hapo tu kwa ndugu, kwa ndugu na hali kadhalika.
Kwa ndugu, alafu story kaisha hivyo.
Ikaweza kuishia hapo sasa hivi kwa maana atakuweza kumalizia ujumbe wako kwa mashabiki wako na kwa wale vijana ambao hususan mabinti, maanake historia yako naifahamu sana, umetoka katika mazingira ambayo hayakuwa rahisi, lakini ndoto ya kupigana imekufikisha hapo.
Ni kweli.
Kwa wale wasichana ambao katika mazingira kama hayo lakini wanakata tamaa na wanaume ambao wanakata tamaa, kwa kuweza kumalizia ujumbe wako ni
Ujumbe wangu ningependa kuambia ya kwamba wasikufe moyo na waombe sana. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha. Sababu yeye ndio anajua njia yako ni ipi. Wakati ambapo unakufa moyo inamaanisha ya kwamba hata maombi umekufa moyo nayo. So msilose hope. Kuna watu ambapo wanataka watu wengine wa lose hope, lakini msijaribu kitu kama hiyo. Ujipe moyo na ukuwe na heshima na ujue ni nini kenye ambapo unataka in life ndio ili uweze kuendelea.
Unaweza kuendelea. Kuna pesa hapo, nafikiri mwelekezo wangu ananiambia kwamba sijui kama ni bosi gani, sikuwa na uhakika, lakini kuna bosi wetu anasema kwamba ana pesa kidogo za kuweza kutoa, lakini angependa nani, nadhani kwamba hapa kwa raundi moja unampiga KOT hii pesa.
So unaona mpaka ameanza kufanya warm up, Anafanya warm up.
Labda kwa kumalizia, maana kwa kuweza kumalizia kuna zile basic tu. Kuna zile basics tu. Tukupe basics tu.
Naweza jaribu, wacha niangalie.
Lakini Zarika namhitaji sana katika mechi.
Kujaribu ni bure.
Usimalize.
Twende pole pole, pengine tumwachie, okay, Mwamburi, tukuachie basics tu zile zaka.
Sasa referee atakuwa ni nani?
Mimi ndio refa.
Yeye ndio refa.
Hebu tupe tu zile basic kwa mtu nyumbani ataka kujifunza akiwa peke yake, movement ya miguu, kukwepa, kufanya nini pole pole. Hata mimi ni mwepesi vile tuliko na suti, lakini sidhani kama Zarika ungetoboa raundi ya pili ama ya tatu.
Hiyo ni nzuri kabisa.
So wakati ambapo unafaa kuweka gadi hapa hivi, na wakati ambapo unaweka unafaa kukinga huko. So unaona huku uko open. So wakati ambapo na danganya hivi na piga huko, unaona. So unaweka gadi na kaa hapa na unazuia. So pa juu ukirusha, unaona?
Unaweza kukinga? Siwezi kinga.
Huwezi rusha hivi, huwezi kinga hivi. Kukinga utakinga hivi.
Utakinga hivi.
Sababu huku ukifanya hivi umeniachia huku.
Unapiga huko.
So nitapiga.
Na namna ya kusimama kwa vipi wakati una
Kusimama unasimama hivi. Alafu unakaa ni kama
na movement ya
so movement utakuwa tu ni, unaona?
Aha.
Hii mguu ndiye anafanya kazi. Unaona?
Hebu tujaribu Beki kama utaweza hiyo movement tuone.
Juu. Juu. Movement ni hapa, juu unakaa. Unaona?
Lakini ameweka uso karibu sana Beki.
Alafu
Sija kabomoa mimi.
Na namna ya kurusha, unavyoona unavyorusha na utakana uweze kurusha ngumi vipi kwa
Unatakikana wakati ambapo uko hapa unarusha ngumi hivi. Unaona juu inafaa kulandi hivi, unaona? Na inakuzuia huko. Juu wakati unarusha, opponent piga huko. Unaona? Juu ngumi yangu imezuia. Imezuia na nikirusha hivi atanipiga.
umeacha nafasi.
Juu nimerusha. So yeye ataingiza tu mkono. So unarusha ngumi straight. Inatoka hapa ikienda. Unaona?
Na ni sehemu zipi Zarika ambazo kama bondia lazima ujikinge nazo ndio hata bado ukishamaliza mapigano yako yasije kukuletea matatizo ya kiafya? Ni sehemu gani unapokuwa katika bondia ambao unasema kwamba unamshauri mtu kwamba jikinge nayo sehemu, manake uende ukishamaliza zikakuletea maradhi mengine tofauti?
Sehemu yenye ambapo unafaa kujikinga sana juu hiyo ni kichwa yako ambapo unafaa sana, sababu inafaa kichwa yako ikuwe inacheza kila saa juu wakati ambapo uko pale kwa ring unajaribu kuzuia juu kichwa kila saa ikigonga gongwa ikuangi vizuri, so kazi yako inakuwa una pa na una move, kichwa yako inakuwa kila saa inatembea, ndio ili uweze juu hata ngumi kiland wakati umemove haina ile power,
Ina nguvu. Na kuna mtu nyumbani unaona kwamba anafuata nyayo zako
hakuna hata mmoja kabisa.
kabisa, inakuuma.
Ai, hapana, iniumi sababu mimi mwenyewe ndio nilisema sitaki.
Oh, yani unataka wewe ukishamalizia kwako.
Nifundishe at least mtu mwingine, sababu kulingana kusema ya kwamba sitaki, ile wakati ambapo tulikuwa tunatreatiwa vibaya, saa zingine umetoka kwa ring, umepigana, umeumia, hakuna hela, unarudi nyumbani mikono mitupu, unaona.
So ulipitia shida ambazo
So nilipitia shida kitambo nifike hapa mahali ambapo nimefika. Unapigana, unamaliza, saa zingine mtu anakupatia 2000 unaenda nyumbani. Unataka kula, unataka kunywa, watoto wako wanataka kusoma, unataka kulipa nyumba, so inakuwa ni shida kubwa sana.
Na una mipango ya sasa ukishamaliza mambo una mipango ya kuanzisha familia sasa ukae nyumbani wewe, mumeo, watoto, sasa tuwaseme kwamba Zarika sasa hivi mwenyewe ametulia kwa mahali ana shamba lake, anakula upepo mzuri, dumu la maisha.
Kitu yenye ambapo nataka kufanya, kusema tu ukweli, hata nikiacha boxing, nataka at least niweze kufungua gym na niweze kufundisha pia maboksa wengine, ama Mungu akinijalia nikuwe promoter, juu sitaki kuona maboksa wengine wakiumia pia vile sisi tunaumia. Nataka mtu akikuja kwa ring akipigana aseme yenyewe hii boxing inalipa. Yeah. Boxing inalipa. Yeah.
Bila shaka yote. Rashid, kuna jambo moja ambalo labda pia ni muhimu sana akitaji, maana amefunza mambo. Nimeambiwa kwamba katika boxing kuna vile ambavyo unasimama, maana unaweza ukasimama kiholela ukapigwa tu mara moja hivi ukajipata.
Yeah. Ni kweli.
Pia nikikueleza sababu gani nilikataa. Wajua Muhammad Abdallah Kent ambaye alipigana na Muhammad Ali yule ambaye alikufa.
Hakupigana mahali. Kwa pigano lile kweli? Ama alikuwa anakuonesha?
Hebu sikia, nilikopigana nilikuwa maonyesho, lakini niliambia kwamba katika boxing niliambiwa na Muhammad alipigwa kama moja chuko, akaambiwa kwamba hakuna kuonesha. Kwa hiyo mimi nilikataa, nikaambiwa unaweza kwenda pale kama lile pepo ambalo linakupiga liingie.
Rashid, kidogo nataka kumuuliza Fatuma swali. Tulimwalika katika Radio Citizen wakati fulani na akasema ya kwamba ile boxing kando na kwamba ni mchezo wa kitaaluma, lakini ashawahi apply kwa sababu alitumia kuna wakati alikuwa anatumwa dukani alafu akapatana na majamaa wakawa wanajaribu
Jaribu
Ni ukweli,
kumsumbua sumbua nini alafu
kumsumbua sumbua.
ni ukweli.
akawanyorosha mara moja. Kwa hiyo kando na boxing vile anamsaidia katika kujikinga mwili wake katika maisha yake, labda aelezee.
Self defense. Hiyo ni ukweli, sababu boxing si ati una train uende ukapigane tu peke yake. Self defense pia ni kitu ya maana. Wakati ambapo utajua boxing si lazima ati mtu amekuvamia kule nje, wewe unaongoja ukuje usaidiwe. Kama unajua boxing unaweza jipusha hiyo yote. Sababu najua mahali ambapo nikipiga huyu mtu ataland.
Mtaweza kulana. Na pia umesema kwamba unataka kutengeza kuanzisha gym, lakini kuna gym nyingi. Kila kijiji kina gym sasa hivi na zinakosa watu matrainer.
Kila kijiji.
So unaona watu wengine wanajibebea tu. Unaona mtu ameshona huku lakini huku chini na asaidii mambo kama yale.
Ni ukweli.
Unaweza tushauri vipi? Tuendelee na hizi gym ama tujaribu kupewa mafunzo ya watu ambao wanaendesha gym?
Okay, gym yenye ambapo mimi nataka kufungua, sitaki kufungua gym ya kuinua chuma. Nataka kufungua gym ya boxing. I think ushaiona kwa maybe online vitu kama hizo majuu, gym za majuu vile zinakuanga, kuna ring mbili ama kuna ring ya boxing, kuna bag huku hivi. Yani kila type yoyote yenye ambapo unafaa kutumia kwa boxing iko pale ndani. So mimi kitu yenye ambapo nataka kufanya kitu kama hiyo. Watu wakuje, hata kukata weight unaweza kata weight na bag na hiyo gym ya boxing. So si lazima tuende ukainue chuma ama si lazima ukuje ufanye nini ndio ukate weight.
Labda uzito wa mwili ama uzani wa mwili huo unachangia katika kupata ufanisi mkubwa sana katika mchezo wa boxing. Labda naweza kuwa mimi ni jamani nimekula nikashiba vizuri ama labda alivyotoa mfano labda sijakula vizuri sana. Kwa hivyo uzito huo unatiliwa uzani zaidi katika masuala ya ndondi.
Unajua kama boxing tunaenda na weight. Wakati unapima, wakati unacheza maybe title kama hii, unafaa kucheza weight yako. Na wakati ambapo hata kama unacheza raundi ngapi unafaa kucheza na weight yako. Si ati unaletewa mtu mkubwa na wewe ni mtu mdogo. Na pia kuna kitu moja, boxing ni akili, si nguvu. Ni lazima utumie akili ndio ili uweze kucheza boxing. Wakati na nguvu zako unaweza enda hapo wewe umeunga kweli, na yule mtu mwenye ambapo hajaunga atakukalisha chini. So ni akili, si ukubwa wa mwili.
Sio, nimekuwa nikimwambia mwelekezi wangu sana hilo swala kwamba saa nyingine wanasema ukubwa wa bofulo chai inaweza kuwa kubwa, lakini na kikombe cha chai unamaliza tu. Lakini kwa mapromota ndondi inapendwa kuweza kumalizia, lakini kuna wakati mwingine labda tunasema kwamba kuna ndondi ambazo zinaandaliwa kama ulivyosema wakati mwingine kuko ulipwi na halikadhalika na halikadhalika.
Ni kweli, ni kweli,
Ushauri wako tu kwa wale mapromota ambao wanapenda kuandaa hizi ndondi ambao wakati mwingine zinaishia badala ya raha inakuwa karaa, maanake mtu ameahidiwa kitu fulani, kuna vitu kama hivyo, unaweza kuwapa ushauri gani?
ni kweli. Ushauri ambapo ningeweza kuwapa, ningependa kuambia ya kwamba boxer anapitia mashida mingi sana, na wakati ambapo ana train peke yake. Wakati anaingia pale kwa ring anaingia peke yake. So wewe wakati ambapo uko pale chini ukifikiria vile huyu boxer amalize, nataka kuchukua hiyo pesa, si vizuri kabisa. Unafaa kumjulia hali pia yeye mwenyewe, ana mahitaji yake. Maybe amekopa pesa za mtu ndio aende train, akijua vizuri sana nitalipa juu naenda kucheza. Alafu wewe wakati ambapo unachukua pesa zake unamfanya ya kwamba a lose hope na hiyo kitu yenye ambapo na hiyo yote itarudi kwako wewe, juu malipo ni hapa hapa duniani.
Kabisa. Na msiku leo tuwasherekea sana, tuwasherekea ushindi wako Fatuma Zarika.
Nashukuru sana.
Si ajua tuna la ziada, maanake tungejaribu kutrain na wewe nini, lakini yetu ni dua na tuna imani kwamba utajaribu, utaendelea kuweza kupeperusha bendera hii na uwe mfano mwema kwa vile vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Kwa hiyo kaza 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 kabisa, tia bidii.
Alhamdulillah. Nashukuru sana. Asante sana.
Ningekuwa na yale magwanda magwanda yangu tungejaribu raundi mbili tatu,
Asante sana. Tungejaribu raundi mbili, si ndio eh?
lakini pia vile vile nafikiri tuweze kutoa kongole sana kwa shirikisho la ndondi nchini Kenya. Maanake ukiangalia ni kwamba imekuwa safari ambayo sio rahisi, maanake pamekuwa na hapa na pale, na Kimeto wamefanya mambo yao, wamejaribu kwa wakati wao. Nafikiri pia tukishirikiana na mkitembea mafunzo mjaribu yaletwe huku nyumbani, mabondia wapate mafunzo, wakufunza wapate mafunzo, nafikiri tutaweza kupiga hatua zaidi.
Ni ukweli, hiyo ni ukweli kabisa.
Na bila shaka nafikiri tumeweza kujifunza mengi, tuweze kukukabidhi rasmi ushindi wa kishindo.
Shukran.
Kongole sana, asante sana kuweza kutupa fahari kama taifa la Kenya.
Shukran.